Ni muda mrefu brother, it's been a while. Happy New Year, heri ya mwaka mpya kaka. Nimefurahi sana kukuona. Yaani moja ya faraja yangu ni kukuona wewe.
Naam.
Eh bwana, mimi nataka niongee na Watanzania.
Naam.
Issa Azam katika watu ambao sijutii kufanya nao kazi ni huyu bwana.
Nashukuru sana.
Kaka huyu sio kama nakusifia, ili naliongea kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu.
Nashukuru sana.
Huyu bwana ana moyo mweupe sana kuliko mnavyofikiria.
Nashukuru sana.
Issa, mimi nilikuwa nakuona tu kwenye mitandao ya kijamii, tumekuja tumekaa chini, tumefunga mkataba, tunafanya kazi na wewe. Brother, I don't regret kufanya kazi na wewe.
Nashukuru sana.
Honestly.
Nashukuru sana.
Yaani sijutii kufanya kazi na Issa Azam.
Nashukuru sana.
Ni moja mtu ambaye anajitoa sana, hana tamaa, hana mambo mengi, ana hofu ya Mwenyezi Mungu.
Nashukuru sana.
Sasa kwani usifanye naye kazi mtu kama huyo?
Nashukuru sana.
Eh? Kwa kweli mimi nashukuru sana, nashukuru sana kweli kweli Issa kukufahamu, kufanya kazi na wewe, na nilishasema kwamba Issa Azam ni balozi wa kudumu mpaka anakufa wa QFK Motors.
Bwana bwana.
Bana, habari za ndani kabisa.
Aha.
Sijapost mpaka saa hizi. Mimi nimetumia ndege ya Tanzania, ndege pendwa, ndege ya Mama Samia, na watu ambao walionishauri wengi sana, lakini mjomba ni mwamba ambaye kanishauri. Aliniambia kwanza lazima uhakikishe unamsupport Mama Samia, lakini unasupport vya kwetu.
Sahihi.
Lakini bahati nilopata, tiketi yangu mimi ilikuwa ni business class. Mimi tiketi yangu nimekatiwa na Mama Samia. Mwamba nilimgusa. Kama mimi tiketi yangu bana nimekatiwa na mama mheshimiwa.
Mheshimiwa.
Kwa hiyo sitaki chochote. Akaniambia hata kama mama tiketi amekukatia hiyo business class bei gani? Kama milioni 10 na 16 hivi. Akasema mimi na mimi tiketi hiyo na mimi nanunua. Nikamwambia sasa kwa sababu ya mheshimiwa rais ina kipaumbele, haiwezi kufa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo 16 yako mimi shehe wangu itakuwa kwangu na kufanya vitu vingine.
Sawa sawa.
Kwa mwamba akaniambia batuma akaunti. Hiyo maana matajiri waongei sana bwana. Kweli?
Umethibitisha.
Kwa hiyo Allah afanye pesa bwana. Nashukuru sana bwana.
Amina inshallah. Kaka mimi nashukuru sana.
Ile lako ulonitumia tiketi ya Mama Samia, hela kwa nayo mimi bwana.
Ndio bwana. Kaka ile kafanyia chochote ambacho unaona kitaleta maendeleo kwenye maisha yako.
Nashukuru sana bwana. Nashukuru sana bwana. Nashukuru sana bwana.
Issa Azam wewe ni mtu bora sana.
Mwamba kabisa.
Yeah.
Sasa ndugu yako.
Ndio.
Ndio wewe sasa. Wewe ungefanyaje? Wewe ungefanyaje kaka? Tiketi ya Mheshimiwa Rais Mama Samia. Ndio maana nikasema Mama Samia nikiingia Tanzania, cha kwanza dua. Uchaguzi wewe wa amani. Rais watu wote anawachagua wewe ni perfect. Na ndugu yangu umekuwa sana muda wote sana kabisa, lazima uwe na kitu zako.
Sahihi.
Usimsahau mama.
Sawa sawa.
Kwa sababu sisi utawala ambao bwana aliong'aa, sawa, ni wa mama.
Ni wa mama.
Yaani sisi hapa ukigusa kiasi kama maana umemgusi mama.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi mama mitano, tayari mama mitano imeisha hiyo.
Tena. Tena.
Wakati kuna neno umelizungumza hapa, bora umiliki gari kuliko masuala ya nyumba. Inawezekana hawa ambao wanasema wanakaribia kumiliki nyumba hawana uwezo wa kumiliki magari mazuri.
Kaka nakuibia siri kaka. Mimi naishi Guangzhou. Anayesikia klipu hii itamsaidia. Cha kwanza kabisa, hakikisha una mahusiano perfect ya watu hao. Mr. Ende umenyooka. Cha kwanza kabisa kwamba simu yako, simu ya mwenzako mna share. Cha kwanza. Hao ni Wachina kaka. Cha pili kabisa, hakikisha uwe na gari.
Okay.
Share kama ufanikiwi niko pale.
Ukiwa na gari.
Share una mtu wako perfect, mko wawili. Gari yako Subishi unampeleka wapi? Hasa anaenda wapi tena? Dada zetu hawa kaka hawajua kali, hawezi kuvumilia. Lazima uhakikishe kuwe na magari. Kwa sisi QFK Motors tutahakikisha Mtanzania yote amiliki gari. Cha kwanza duniani ni gari. Kwa sababu shehe nyumba utembei nayo kaka. Sawa, huyu bwana ana nyumba unaiona hapa? Mimi nyumba sina. Sawa. Ila na msumari pale. Sawa, jomba na msumari pale. Unauona msumari. Nyumba utembei nayo kaka. Sawa, nyumba sio issue. Cha kwanza gari. Mwanamke anataka furaha. Mwanamke anataka mambo ya hadi hadi. Wewe unajua siku watu tuko wanne, mimi ndio utegemezi, unaachwa kaka.
Ila uko na gari?
Mwanamke anataka sikiliza. Unaenda wapi? Kaa hapa. Birthday, kaa hapa. Uwachu ngo, unaanza hadi. Wewe siku watu wanne, mimi ndio wa kwanza na gari ndugu zangu, umeachwa kaka. Kuhakikisha ndugu yangu mahusiano yako mko watu hao. Ukisha yangu huyu bwana tukizana kabisa, huyu bwana na mke wake.
Si ndio?
Mapacha kaka.
Sawa sawa.
Alipo mke wake simu haulizi.
Sahihi kabisa.
Sio chukua simu ya mke, simu, unajua simu? Nani mwana simu anaonyesha hapa? Anipe simu. Unajua simu, mwana simu, mzungu simu ameitia flat. Ila kuna Watanzania simu wameitia tege.
Akichati. Yaani simu kaitia tege mtu akiwa na chati. Haiwezekani. Hakikisha una mke, una mchumba, mahusiano yako yawe perfect. Nakwambia wallahi huwezi kupata mwanamke ambaye hajaeleweka. Yeye wewe mwenyewe muhuni.
Kwa nani sasa wanafanyaga hivyo?
Hawaku wengi sana kaka. Simu kwa na tege hivi. Yaani simu iko flat. Si uchati tu kaka. Ukiomba simu, mke wangu nipe simu, unampa. Lazima ufanikiwe. Na hakuna dua nzuri kama ya mwanamke. Hakuna laana mbaya ya ndoa kama ya mwanamke. Akisema bana, nashukuru sana, mimi nilikupenda, nikacha wazazi wangu, nenda unapokwenda. Ufanikiwi ngo. Kio unamchukua kaaba. Kwa sisi QFK tunawashauri watu wapendane, waje hapa Valentine Day. Valentine Day jamani, kuna ofa asilimia ngapi meneja? Asilimia 20. Msimu huu hapa, mimi na wiki mbili hapo msema.
Ndio.
Kwa heshima yangu mimi niko hapa, ameongea meneja, sio naye athibitishe hilo.
Ndio. Bwana Issa Azam yuko hapa wiki mbili. Issa Azam ndo atakabidhi magari yote ya QFK Motors kuanzia leo. Kila atakaye kuja kununua gari hapa atamkuta Issa Azam ndo atasaini naye mkataba. Huyu ni balozi wetu, tunamshukuru Mungu amefika salama. Issa, karibu sana Tanzania. Najua umechoka sana tangu asubuhi, tuko airport, mapambano ni mazito, saa hizi ni karibuni saa 12. Nenda kapumzike kaka, uanze majukumu yako. Ila usikose Jumamosi, unajua tuna jambo letu zito sana.
Tarehe 15.
15. Yeah.
Tarehe 15, furaha ya kwanza. Huyu bwana unajua ukishakuwa na hela tena zinakuwasha. Kamtoa mke hapa, kampeleka kule Uingereza, kadhaa kule, kakawa raia kule, mtoto Marekani.
Marekani.
Marekani kule kazaliwa kule, kawa raia kule. Wajua hela bana. Wakati hapa Muhimbili bei rahisi tu. Sasa hela zimemwasha kapeleka mtu kule. Bana utatua kaka. Tusamee kidogo bana. Kwa hiyo Jumatano, Jumamosi tarehe 15 kuna shughuli pambe sana. Allah afanyie wepesi kama mtaweza kuja mje, waje hawa.
Amina. Waje, karibuni,
Sisi tushakula mwaliko.
Waje.
karibuni sana.
Tuta arrange hawa timu yetu wengine ije hawa.
Shawaambia hao.
Watu waje kula pale.
Mle mnywe mwenjoy.
Muone watu, mchukue namba za watu.
Social life.
Hapo kuna watu kuja mastaa watu wengi sana hapo.
Of course wengi, wengi sana.
Uchukue namba za watu.
Wengi sana.
Ukiwa na jambo lolote la mtu usiongope ongopewe. Nipigie simu mimi. Bana hivi Issa ni kweli fulani na fulani kwa hivi? Nakwambia uongo. Swali utie bando.
Sawa sawa.
Bando lako nunua, enjoy na mpenzi wako.
Uzuri tarehe 15 hiyo wewe sasa pia mwana michezo mtani kutoka Young Africans ndo analeta posa Tanzania, anamchukua Hamisa Mobetto tarehe 15 hiyo hiyo.
Mimi ninavyojua maisha ya kisanii, tutasikia kisanii kisanii hivi. Sidhani kama kuna jambo pale. Aneo asemi, aneo aongei sana.
Posi kabisa.
Mbona Jux kamtoa mtu kule. Wajua sheria ya Kiislamu ya ndoa ili uoe ni mnakwenda kwa mke. Jux akamwambia nipeni bajeti yenu. Familia ngapi? Mnasemaje? Njoni nitaolea huko. Alafu ajaso asu ukumbi wote uani. Wewe soma siala ujue. Sifa ya kwanza ya mwanamke kwanza. Yule demu kila chuo na Jux alikubali. Sasa kwani usiolewe? Demu naambiwa anasema mimi namsikia shangazi wangu, wewe sasa mwanamke wewe kafia mbele huko. Ili hatari mkubwa. Ndio habari ya mjini uwe na gari.
Okay.
Habari ya mjini QFK Motors. Habari ya mjini lazima uwe na gari.
Sawa sawa. Si ndio? Mapokezi unayaonaje kwanza?
Yaani hakuna cha kujenga wala kiwanja, gari kaka. Usiongopewe kaka.
Kipando.
Kipando kaka. Dini shehe imeandika. Wewe bila gari uende hospitali, bila gari uende harusini. Mambo yale niko nje na kusubiria, achana mambo hayo mjomba.
Sawa sawa.
Badilika. QFK Motors wapo kwa sababu yako. Hapa unalipa kidogo kidogo unapata gari yako. Gari zipo za bei zote. Unaamua wewe uletewe wapi, sehemu gani.
Sawa.
Tena ukiwa ni mtu wa serikali ndio kabisa tunakuamini. Nakupa gari, gari tutumia utatulipaga.
Sawa sawa.
Hapa ni da yako basi.
Sawa sawa.
Shughuli imeisha.
Sawa.
Lipa kidogo kidogo.
Gari yako.
QFK Motors.
Lipa kidogo kidogo upate gari yako.
QFK Motors.
Lipa kidogo kidogo upate gari yako.
QFK Motors.
Lipa kidogo kidogo upate gari yako.
Habari ya mjini. Habari ya mjini.
KFK Motors.
Lazima uwe na gari. Habari ya mjini.
Lazima uwe na gari.
Habari ya mjini.
Lazima uwe na gari.
Unakwama wapi sasa? Sisi tuko hapa.
Sawa sawa.
Mwembe Chema Magomeni hapa. Tuko babani kabisa, bonge la bango. Nipo na sio hapa Kasimu.
Na Issa ndo kwanza umetoka China leo na leo umekuja kwenye mapokezi ya QFK Motors. Inawezekana wakati uko China habari pia ulizokuwa ukizisikia sana ni watu kupewa magari kutoka QFK Motors.
Na mimi nashukuru sana kwa sababu kiukweli Hakuna kitu kizuri kufanya kazi sehemu ambayo watu hawaathiriki. Ni sawasawa na mpishi, umeingia jikoni umekuta kila kitu, hadi mpishi unanenepa. Sasa mimi wakati nafanya kazi na hao jamaa, niliposaini mkataba, mjomba, simu zinapigwa, kazi inafanyika, watu hawajuti. Na kiukweli kabisa, Mtanzania hakikisha wacha kununua magari ya top up. Nafika sehemu gari na njoo hapa utuambie wewe nchi gani. Sio tunapiga simu, mwamba anakwenda mwenyewe. Umesikiliza? Yaani sio nchi gani? Mwamba anakwenda nchi yote unajua wewe. Simu yake ni ubalozini.
Moja.
Visa pap, mwamba anainuka. Na kawaida yake wana post.
Sawa sawa.
Hakuna kampuni yoyote Tanzania hii ambayo muuza magari anaenda nje.
Nchi hii.
Jomba, hakuna visa ngumu kama visa ya UK. Labda uombe visa kwa upande wa pili, uwe upande wa pili, wazo wa upinde. Hiyo unapata.
Ya.
Hiyo unapata kaka.
Ila kihalali.
Lakini visa ya biashara, wanakuuliza una bei gani? Tuonyeshe akaunti yako ina bei gani?
Sawa sawa.
Unamuuzia gari nani? Kwa sisi bana tunashukuru sana kupata timu kubwa ya QFK Motors ambao wanadili na Watanzania na Watanzania wameiamini.
Sawa sawa.
Ukiona mtu paka anaingia bungeni, waheshimiwa wanaomba kupiga naye picha, kijana anapambana. Sawa, ameanzia chini, amekwenda juu.
Sawa sawa.
Wewe ulipo hapo, muombe dua tu kwamba ndugu yangu Bwana Kasimu wala mfanyie wepesi tu. Ndio kubwa hilo.
Sawa sawa.
Ndio kubwa shehe hilo. Mimi nimeingia hapa, nimechoka kabisa, hata kama niko vipi, nitafika hapa kuambia Watanzania.
Sawa. Na
Sehemu ni QFK Motors.
moja. Sahihi kabisa. Sio Kasim huko hapa, tuomba kupata neno lako bwana. Issa Azam ametua leo.
Kate alafu
Amekuja hapa QFK Motors na sifa nyingi ziko kwako, nataka kusikia neno kutoka kwako pia.
bwana, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Issa Azam amedondoka, kadondoka kwenye makao makuu ya QFK Motors.